Okay, asante kwa nafasi. Anayezungumza ni Subira Upurute. Ni mjumbe wa bodi ya Chama cha Viziwi Tanzania Taifa, na sisi ndio ambao tunafanya maamuzi ndani ya chama chetu cha viziwi. Awali ya yote naishukuru Mamlaka ya Serikali Mtandao ambapo imetupatia elimu kuhusiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Kwa kweli tunashukuru sana kwa elimu hii. Mara nyingi sisi watu wenye ulemavu wa kusikia ambao ni viziwi tunakuwa ni kundi la mwisho kupata taarifa. Taarifa yote ambayo inakuwa inatolewa, sisi kwa kweli tunakuwa ni watu wa mwisho. Na mara nyingi unakuta labda tunajiuliza Mamlaka ya Serikali Mtandao ni nini? Tulikuwa tunashangaa shangaa. Mi mwenyewe kwa kweli nilikuwa bado sielewi, lakini ukimuuliza mtu unaelewa, unakuta unapata maelezo ambayo sio sahihi. Lakini kwa kweli kwa sasa hivi tumeelewa kuhusiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Na kama unavyofahamu, kwa mfano zamani huduma tulizokuwa tunazozipata tulikuwa tunakuwa na foleni ndefu sana ili kuweza kupata huduma. Na kutokana na hilo basi unakuta changamoto za upatikanaji wa huduma ilikuwa inatupotezea muda mrefu, lakini kwa sasa hivi angalau sasa mamlaka imetatua hiyo changamoto na tunaishukuru. Hivyo tunaiomba Mamlaka ya Serikali Mtandao iweze kuangalia namna gani ya matumizi ya teknolojia, kwa mfano kukata tiketi ya ndege, mambo ya uhamiaji, wanatoa fursa gani katika hizi idara, kwa sababu kama mnavyofahamu kundi la viziwi limekuwa kundi la mwisho. Hivyo hata kwenye mambo ya TRA na taasisi nyingine ambazo zinatumia mifumo ya huduma hii kwa jamii, angalau basi hizo iongeze mafunzo zaidi ili kuweza kupata taarifa rasmi na kwa wakati. Sisi Chama cha Viziwi Tanzania tunaishukuru Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kufadhili maadhimisho haya ya Wiki ya Viziwi. Viziwi kutoka mikoa mbalimbali nchini tumekutana na huwa tunakutana mara moja kwa mwaka angalau kuweza kujadili mambo kadha wa kadha. Mamlaka ya Serikali Mtandao tumeona ni kama fursa ambayo kila mwaka wanaweza wakaitumia na ni kila mwisho wa mwezi Septemba angalau kuendelea kutujengea uwezo na mwamko kuhusiana na majukumu na huduma mbalimbali za Mamlaka ya Serikali Mtandao.